UDA. Si alituambia anasukuma wheelbarrow na gumboot. Sasa ananiambia safari ingine atashika wheelbarrow, atatembea nayo kutembea. Si sisi wote tutembee pamoja na UDA. Harambee! Bado mko hapo? Ndio maana leo tumetembea Bomet. Vile rais amesema, ile kazi aliwaahidi, kazi ya soko, kazi ya barabara, kazi ya affordable housing na ajira kwa vijana. Na nataka niwaambie Bomet, tumesikia wengine huko Nairobi wenye wako na payslip, wenye wako na mishahara mikubwa mikubwa, wakisema ati bunge isipitishe sheria ya affordable housing, vijana wa Bomet na Wakenya wasipate kazi. Hiyo sheria siku ya Alhamisi tulipitisha. Rais kesho kutwa anapanga kutia sahihi. Nyinyi mnasema atie sahihi ama asitie? Ongezeni sauti asikie, atie asitie? Atie sahihi, atie, aweke kalamu wino, aweke kwa karatasi, sheria ikue, manyumba yajengwe, vijana wapate ajira. That is why we are telling those who are critical of parliament, saying that parliament has abandoned the people of Kenya on account of legislative proposals that are advancing the agenda and the manifesto we promised the people of Kenya. We have not abandoned the people of Kenya as parliament. We are sensitive to millions of Kenyans who have no jobs, who are waiting for affordable housing projects for Kenyans to be able to access jobs. Situgusia hawa watu wenye wako hapa chini. Si tulisema ni bottom, bottom, bottom. Sasa tuangalie vijana wenye hawako kazi ama tuangalie wale wako kwa ma TV wako na mishahara kubwa? Si tuangalie hawa bottom. Watu wa bodaboda hao rais amepata wapate nyumba ya elfu ngapi? Ya 3,000, si ndio? Mama mboga apate nyumba. Kijana mwenye hana kazi apate kazi, si ndio? Kwa hivyo tuwaambie wale wanajichosha Nairobi wakisema bunge la Kenya lisipitishe sheria ya NHIF mpya. Tulipitisha ili Mkenya wa kawaida aweze kupata matibabu vile mbunge anapata matibabu na ako na bima ya milioni 10 ambayo inalipwa na Mkenya asiye na mshahara. Sio ndio haki jameni? Tuendelee tusiendelee? Rais apewe kalamu ama ako nayo? Tuongeze wino, aweke sahihi. Sasa rais, umesikia? Hawa ndio wadosi wako wamekuamuru uweke sheria kalamu Jumatatu asubuhi mapema. Amke saa 10 ama saa 12. Aweke sahihi. Wacha tupange Nairobi.
Haya, niko na Aaron Cheruiyot ambaye ni leader wetu wa majority pale Senate.
Aya. Bas, Bomet oye! Bomet oye! Okwek chu kaobwane. Your Excellency, karibu sana nyumbani. Sisi tukiwa vijana na wakaaji wa eneo hili tunakushukuru sana kwa maendeleo ile ambaye umetuletea katika kaunti zetu za nyumbani. Wakati tulipiga kura, tuliwaahidi hao wananchi wetu kwamba utaenda na utarudi baada ya muda kidogo kuanzisha maendeleo hapa nyumbani. Hawa wakaaji wa Bomet wengi wao wanasikia maneno ya affordable housing, lakini leo imekuwa ni siku kubwa sana kwao kwa sababu hapa chini rais anaanzisha ujenzi wa nyumba ya affordable housing ambaye itapea vijana zaidi ya 10,000 kazi. Ya pili ambaye ni muhimu sana rais, ni kwamba manyumba hayo si ati inajengewa watu wengine, inajengewa nyinyi watu wakaaji wa Bomet. Wewe kijana ambaye unaendesha bodaboda, ukiambiwa ulipe 3,000 uishi kwa nyumba yenye unaoga na shawa, yenye hata ukipea mrembo date anakubali kukuja, mtashindwa, mtashindwa. Sindani nige pikipiki yake ilipan 3,000 imengoti meketebe kelenjin yoto kaname anan nenye oketi baka kokilgei. Ya tatu na ya mwisho, Your Excellency, mpango ile yetu ya Universal Healthcare ni mpango ya maana sana, na mimi ninataka nikuambie rais wetu, tafadhali harakisha ili wakaaji wa Bomet waweze kupata afya Na mpango mzuri sana ambaye itasaidia maisha yao kuendelea kuwa vizuri. Kwa hivyo asante sana Rais, mimi nakushukuru. Nebo mwisho ko ng'olyon ngemwowech kakekas ko ki kandoik. Kimoche kiyan kokile kandoindet kou kwondo. Yo menyoru nekiichome, icham nekiinyoru. Anan enye ongekoshin ngunoton ak ketebi en amani. Lekole aketyi lekele keketyi kokile ya menyoru nekiichome icham nekiinyoru sikesomwok boisionik.